Wewe kama huyo. Hey, haya washa. Nimechukua. Twende wewe. Ndio, hapo sawa. Wewe majina ameenda kuswali, dawa zimetoka. Ingia ndani twende. Muda ndio huu.
Naitwa Franklin Deusdedit Kamalamo, ni mwalimu wa timu ya Ibungilo, na leo tumecheza mechi yetu ya kwanza na timu ya Kirumba, lakini kwa bahati mbaya tumepoteza. Ndio matokeo ya mchezo. Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, vijana wamepambana, bahati haikuwa kwetu, wenzetu wameweza kufanikiwa, wametufunga goli 2, lakini tunajipanga kwa ajili ya mchezo mwingine ambao tutacheza na timu ya Nyamanoro siku ya kesho kutwa. Lengo letu ni kufika hatua ya fainali kwa sababu ndio kawaida yetu Ibungilo. Leo tumepoteza, tuombe radhi kwanza wapenzi wetu. Tumefungwa, lakini wasikate tamaa. Bado kuna mchezo miwili mbele, tuna imani tutashinda na tutafika hatua zinazofuata.
Unahisi waliwazidi wapi?
Hatujazidiwa sana, ila ni makosa madogo ambayo yamefanywa na mabeki, kwa sababu ukiona kama goli la pili ilikuwa ni namna ya beki tu angeweza kumrudishia kipa, lakini akahangaika na ule mpira, hatimaye forward akapitia akafunga. Kwa hiyo mchezo ni kwamba umebalance, na sisi tumejitahidi kuwashambulia sana, lakini bahati tu haikuwa kwetu, maana wakati mwingine mpira pia unategemea na bahati. Unaweza ukapata nafasi, umeona tumegongesha mwamba, tumepitisha pembeni ya magoli, lakini tuna imani kwamba mechi zijazo kwa mchezo tulioonyesha leo tutapata matokeo.
Kocha, ulikuwa unalalamika kwamba wamewazidi dawa timu ya Kirumba. Una uhakika gani?
Sasa wewe mwenyewe una uhakika na swali lako kama kulikuwa kuna dawa?
Wewe ndio ulikuwa unasema kwamba wanazidi dawa.
Hapana. Unajua mpira tofauti na kuucheza huwa unahamasishwa hamasisho zake nyingine fulani fulani, kwamba unacheza mpira uwanjani lakini pia kuna kuhamasisha. Sasa mpira una mambo yake, hii ni taarabu na mambo yake, lakini mpira wa miguu na mambo yake. Watu wanacheza, maana njia ya kutia hamasa ziko nyingi, kwamba wasichoke au wametuzidi dawa, lakini lengo ni kwamba waongeze jitihada, na mlikuwa mnaona kwamba tukihamasisha jitihada inaongezeka, tunawashambulia, lakini bahati mbaya tu mpira ulikuwa wingi golini, na sio kusema tumezidiwa sana. Ukiangalia hata sisi wataalamu wa mahesabu, ball possession ilikuwa 80-20, sisi tuna 80 wao na 20, lakini ukiambiwa ndo tumefungwa unaweza ukashangaa. Kwa hiyo ndio maana tumesema tumekubali ni matokeo ya mchezo, tunajipanga kwa mchezo unaokuja, mchezo kati ya Ibungilo na Nyamanoro siku ya kesho kutwa, na tutamalizana na Kitangiri siku ya tarehe 25. Tuna imani kwa mwendo huu tutavuka.
Anaitwa Adamu Kasisi, ni mwalimu wa kata ya Kirumba. Sisi tunashukuru mechi ya kwanza tumeweza kupata matokeo ya ushindi wa goli 2, lakini ni mechi ilikuwa ni mechi nzuri, mechi ya pande zote mbili, timu zote zimeonyesha uwezo. Lakini tunashukuru mashindano haya kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa 8. Mheshimiwa mbunge anaandaa mashindano haya ni mwaka wa 8. Sio vyepesi. Unaweza kudhani kwamba ni vyepesi mheshimiwa mbunge kuandaa haya mashindano, hapana. Anatumia gharama kubwa, na ndani ya haya mashindano mheshimiwa mbunge anatoa vipaji. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge sisi tunamshukuru kwa hili na tunampongeza aendelee na jitihada hizi katika sekta ya michezo.
Mchezo wa kwanza mnaibuka na ushindi, kulikuwa kuna ugumu gani na wepesi gani wa kuibuka na ushindi?
Mchezo kwa sababu hizi timu hazina muunganiko. Tunakuja wote wachezaji mbalimbali unawatoa, haufanyi nao mazoezi. Kwa hiyo hapo ndo kunakuja kuwa na ugumu katika mchezo wa kwanza. Lakini kwa sababu tumecheza mchezo wa kwanza na mechi ya jana tuliona timu zimetoka mbili mbili, tukawa tumeshajua kwamba zinatumia mbinu gani katika uchezaji. Kwa hiyo mechi ya pili tutakapokuja kucheza tunaweza tukafanya vizuri zaidi.
Inatoa ishara gani hasa mchezo wa kwanza kuibuka na ushindi kuelekea mchezo?
Mchezo wa kwanza unapopata matokeo ina maana umejiweka kwenye hatua nzuri ya kusonga katika hatua ya pili. Naam.
Kocha, mwalimu amelalamika sana kwamba kamati yenu ya ufundi ni kali Kirumba. Ndio maana mmewafunga.
Hapana, mpira sio kamati ya ufundi. Yaani ni uwezo wa wachezaji, ni uwezo wa wachezaji wenyewe uwanjani. Sisi wachezaji wetu walikuwa wanatumia nafasi, wanaweka kamba, lakini wachezaji wao hawakuweza kutumia nafasi. Kwa hiyo mpira sio shiriki. Mpira ni mipango ya mwalimu kwamba unaweza ukashambuliwa ukapata matokeo.
Kwa hiyo mtumii kamati ya ufundi.
Kamati ya ufundi hapo kwenye mpira ni uwezo wa wachezaji tu. Naam.
Kwa hiyo Ibungilo wajipange, wasilete maneno.
Wajipange, sio Ibungilo tu. Timu zote Kitangiri wajipange kwa sababu tunakuja tofauti. Na sisi pia kwa sababu ndio tulipata nafasi ya ushindi wa pili katika mashindano yaliyopita ya The Angeline Mabula Jimbo Cup. Kwa hiyo sasa hivi tumejipanga tena. Hatuwezi kumwangusha mheshimiwa mbunge kwa sababu anatokea katika eneo letu, katika kata yetu. Kwa hiyo tunajipanga vizuri kuhakikisha tunamfurahisha mbunge wetu kwa sababu na yeye anatuheshimisha katika mashindano haya. Ni mara ya 8 mfululizo, sio jambo dogo. Tunamshukuru sana mheshimiwa mbunge. Yote kwa yote, tukutane katika uwanja wa Bwiru kwa The Angeline Mabula. Oye.